Hello guys, welcome back to C.E.O Ryan TV. Men should listen to this story very very careful. So guys, after Mama Mboga kutrend for like 4 days, ame come out na kuongea story yake vile kulifanyika up to the point aliamua kusend the leaked video zenye zimekuwa zikitrend online. So apparently huyu made alitumia certain man videos and huyu mwanaume alikuwa na promise wenye atamuoa na watoi wake wote, and also huyu mwanaume akatuma 20,000 kwa huyu made mama mboga, and after kutuma 20K kwa mama mboga, the man akaanza kumthreaten every now and then amtumie pesa, because tu alikuwa amemtumia 20K before, and again pia alikuwa na footage za huyo madhe, zile leaked video za huyo madhe, so alikuwa anatumia hiyo kama trap ya kufanya huyo madhe afanye anything yenye anataka. And remember, hawa ni watu wawili walielewana before tumiane do ama huyu madhe amtumie hizo leaked videos, alikuwa ametrust this man so much to the extent that alijua vitu kama hizi za kumexpose hazingeweza fanyika. So every time ilikuwa tu ni vitisho kwa huyo madhe atume pesa ama aexpose hizo video, and finally huyu madhe hakuwa na pesa, so the man alidecide a expose vida za uchi za huyu madhe. And this is so bad kwa wanaume cause mtu amekutrust na information yake. Hey, mlikuwa mnaongea between wewe na yeye mkielewana everything, akikutrust, Kenyans hawako around ama watu hawako around, so why after everything imeenda hivyo unaanza kumblackmail, unaanza kusema utapost video zake, and the audacity ya kugo ahead na kupost this kind of videos? And remember, huyu ni madhe mkubwa, madhe mwenye ako na watoto, watoi wake watafeel aje, mwenyewe atafeel aje? Huyu madhe akilia, si ati anajililia tu ye peke yake, analia kwa sababu ya watoi wake. Watoi wake wakisikia story kama hizi, watoi wake wakikutana na hizo videos online watafeel mbaya. So it's high time pia men just to man up na kufanya kitu right, because I know many ladies wanga wanatuma this kind of stuff, so wanashare na their loved ones hizi story, maybe picha ama maybe hizo video zenye inafaa ni mtu tu mwenyewe ajionee, but wanaume wasichukulie hii kama advantage ya kushare these pictures ama these videos out to the world cause of some shit reasons. That's why mi nasemanga sometimes ukiwa in love usikuwe mtu mjinga to the extent that you send just any kind of video to someone else. Remember, mnaweza kosana anytime soon ama anytime tu mnaweza decide end up things, and someone anaweza tumia hiyo kama njia ya kuku blackmail every now and then, and finally akijaribu kuku blackmail, maybe anakuomba do ama anakuambia umfanye certain favors na hutaki kufanya, atakuexpose online, atakuexpose kwa internet and utafeel vibaya sana. Things like this ndio zinafanyanga watu wana commit suicide because of depression, because anafikiria vile world itakuwa inamwangalia after hizo videos ama after hizo picha zimekuwa leaked kwa the public. So before a man atumie hizo pictures ama hizo video kwa public, inafaa jiulize huyo angekuwa sister yake, ama inafaa jiulize huyo angekuwa mamake, angefeel aje? Cause hakuna vile utataka mtu mwingine aumie, yet wewe ikikufikia ni sister yako, ni mamako, ni cousin yako, unajifanya hautaki hizi vitu ziwafanyikie. So what you plant ndio kitu tu utaget at long last. Hawezi fanya familia ya mtu mwingine iaibike, hawezi fanya familia ya mtu mwingine iteseke ilie, yet unasema we ni mzuri. Men like this ndio inafaa tu washikwe waekwe ndani, and cybercrime law inafaa ienforciwe juu ya vitu kama hizi zenye zinafanyika online to protect people.